Mange Kimambi ameweza kuwapa somo kwa wale ambao wanamchukulia poa Irene Uwoya baada ya kutangaza kuachana na mambo yote na kuweza kuendelea na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mange Kimambi anasema mnamchukulia poa Irene Uwoya, ndio anabadilika hivyo, na sidhani kama mtakuja kumuona tena kwenye filamu. Binafsi naona ni maamuzi yake ni sahihi kwa sababu hakuna mkamilifu kwenye huu ulimwengu. Mange Kimambi akaendelea, huku nyuma alikuwa kwenye kipindi cha udada na ubinti, kivyovyote vile lazima angecheza na dunia. Ni ajabu kuona watu bado wanamtusi kisa ametangaza kubadilika. Mange Kimambi adai kwamba namuona mbali sana Uwoya kwenye haya masuala ya kijamii alivyoanza nayo, na Mungu amtie nguvu. Hii ilikuja baada ya Irene Uwoya kutangaza kwamba yeye anaachana mambo yote ya filamu na mambo yote ya kidunia, na baada yake anataka kumrudia Mwenyezi Mungu. Na wakati anataka kumrudia Mwenyezi Mungu, basi anataka kufungua na kanisa kabisa ili aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu ilivyo. Lakini kwa upande wake wa Mange Kimambi ambaye anajulikana kama dada wa taifa, anadai kwamba uamuzi aliochukua ni uamuzi sahihi, na wale ambao mnamchukulia poa basi hamwezi kuamini siku akija akabadilika akawa kama wengine na hamtaamini. Hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi aliweza kuwapa somo watu ambao wanamchukulia poa Mange Kimambi. Mange Kimambi aliweza kueleza tena kwamba na pengine hamtamuona tena kwenye filamu kwa kuwa ni hivyo ndivyo anavyobadilika na anakuwa mwanajamii bora ambaye wengi hatutaamini kama ni kweli ni yeye ambaye ameweza kubadilika kiasi hicho. Mange Kimambi anasema mambo ambayo alikuwa anapitia Irene Uwoya yalikuwa ni mambo ambayo alipitia kwenye kipindi cha udada na ubinti ambayo wengi huwa wanapitia. Kwa vyovyote vile lazima angecheza na dunia kama ilivyo kwa vijana wengi wa sasa ambao wanapitia kwenye ujana huu, kwenye uvulana na ujana wao. Hivyo na Mange na Irene Uwoya alipitia kwenye mambo haya, lakini kwa sasa